Siku ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2020 tumewaita kuja kuwapa feedback, kuwapa mrejesho wa uchunguzi ambao mmekuwa mkiufuatilia, ambao sisi tumekuwa tukiufanyia kazi. Kama mnavyojua, huko mwanzo kwenye mwezi wa 12 kuna kikundi kimoja kilikuwa kimepatwa na sintofahamu baada ya fedha walizokuwa wamezichanga na kutaka kugawana, zile fedha zikaonekana kwamba zilikuwa zimepotea na kwamba zimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa TAKUKURU baada ya kupata taarifa hizo, tulichukua wajibu wa kwenda kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba fedha zile ambazo tulibaini kwamba zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu na viongozi wao, kuhakikisha kwamba zile fedha zinarudishwa. Na katika uchunguzi tuliokuwa tumeufanya, tulibaini kwamba fedha zilizokuwa zimefanyiwa ubadhirifu zilikuwa milioni 43,328,000. Na fedha hizo viongozi walikuwa wamezifanyia ubadhirifu kwa maana ya kwamba kila mtu alikuwa na kiasi chake. Na fedha hizo zimerejeshwa, sio zote, kuna upungufu kati wa kiasi kama cha milioni 3 ambazo bado hazijatufikia, lakini tutaendelea kuzifuatilia mpaka zikamilike, alafu tuweze kuwagawia wenyewe ambao walikuwa na malengo nazo. Kwa hiyo kwa leo kuna hizo fedha kama mnavyoziona hapo. Ni kama mnavyokumbuka mwanzoni walisema ni milioni 39, lakini tulikuwa tumewataka waende wakafanye tena ukaguzi wa mahesabu ambao ulikuja na amount tofauti, ambayo ilikuja kama milioni 43,328,000 kama ninavyowaambia. Ambapo baada ya kufanya kazi hiyo, pesa mnazoziona hapa zipo fedha taslimu milioni 23,900,000, ambapo kuna baadhi ya watu hawajaleta fedha taslimu, wameachilia hisa zao. Yaani kati ya wale watu ambao walikuwa wanadaiwa, badala ya kuleta fedha wameachilia hisa zao, ili wale ambao wana haki ya kupewa hizi fedha waweze kupewa fedha hizo. Kwa ufupi ni hiyo, na kwa maana ya kwamba fedha kama mnavyoziona na wanakikundi wako hapa, tutawagawia waliopo na wengine ambao wameshindwa kufika, basi wanakaribishwa kufika katika ofisi za TAKUKURU ili waweze kupata fedha zao, ili malalamiko haya yawe yamekwisha. Na natoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla, hususan wakazi wa mkoa wa Arusha, kwamba kama wanaanzisha vikundi, kwanza wafuate sheria. Zipo taratibu ambazo zinaongoza vikundi hivi, kwa hiyo wazifuate sheria. Lakini pia uaminifu jamani, hasa kwa wale wanaopewa uongozi, waweze kuwa waaminifu na kutunza fedha za wenzao, ili mwisho wa siku ule umoja waliouanzisha uweze kuwapa manufaa badala ya kubakia kuleta baadaye mgongano na manunguniko. Kwa sababu kama fedha hizi zikiishia mikononi kwa wachache, then baadaye inaonekana kwamba ule msemo wa kusema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu unakuwa kinyume chake. Lakini kama watu wote watakuwa waaminifu, sheria zikafuatwa, taratibu zikafuatwa, fedha zikatunzwa vizuri, basi umoja utakuwa umefanya nini? Umoja utakuwa ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na kuna maeneo maalum ya kuweza kutunza fedha zikawa salama. Kuna mabenki, kuna taasisi mbalimbali za kifedha ambazo unaweza kutunza fedha zikawa salama. Lakini baadaye watu wakiamua kugawana, wanagawana, fedha zipo, badala ya kwamba pesa zimepotea, si zimefanyaje. Haya mambo yanavunja sana moyo wa kuanzisha vikundi. Ni maagizo ya serikali na maagizo haya bado yanaendelea kwamba vikundi vyote vya vikoba, SACCOS, AMCOS na vikundi kama hivyo ambavyo ni vikundi ambavyo malengo yake ni kukusanya nguvu pamoja ili waweze kufanya mambo mazuri.
Kwamba maagizo ya serikali yalikuwa kwamba lengo liweze kuhakikisha kwamba fedha zinarudi kwa wahusika. Kwa maana hiyo, hawa watu kama mnavyokumbuka tangu mwanzo, wale watuhumiwa tulikuwa tumewakamata tukawaweka ndani na kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarudi, then tumeweza kuwaachilia. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza hilo zoezi lao la kurudisha fedha, mpaka sasa hivi nimewaambia kwamba bado kuna milioni 3. Wakirudisha hizo fedha, serikali ofisi ya TAKUKURU haikusudii kuwachukua kuwapeleka mahakamani. Lakini serikali kwamba inapata mgao au gawio kutoka kwenye fedha hizi, hapana. Fedha hizi zinawaendea walengwa zote kama ilivyokusudiwa, kwa sababu mwanzoni hao watu walichanga changa pesa zao ili baadaye waweze kugawana na kuzifanyia mambo yao hayo ambayo walikuwa wamelenga. Kwa maana hiyo, hizi fedha zote serikali haitii mkono wake hapa, kwamba sisi tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba vitu tunaokoa fedha, na hilo ni kati ya majukumu ya TAKUKURU, kwamba hivi sio wakati wote kupata tu kesi, lakini tukiweza tunaokoa fedha, kwamba fedha zilikuwa zimepotea lakini sasa zimeokolewa.
Grace Kennedy ni mwanakikundi wa Imani. Sina mengi ya kusema bali namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima mpaka siku ya leo. Naishukuru sana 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 serikali yangu ya Tanzania, haswa baba yetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tunaishukuru sana serikali yake kwa upendo mkubwa, amani na utulivu pia vile vile. Pia napenda kusema haya machache. Baba amelea watoto na watoto ni hawa wanaoonekana pamoja na sisi hapa. Lakini napenda kusema shukrani pia kwa taasisi yetu ya TAKUKURU. Wameshirikiana na sisi mwanzo mwisho, wamesikia vilio vya sisi wana kikundi wa Imani. Na kufikia hatua hiyo basi zile pesa zetu zilipotea mwaka jana, na habari zilizofahamika ni kwamba pesa ilipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini leo imefika hitimisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishukuru TAKUKURU, tunamshukuru dada yetu kiongozi wa TAKUKURU na timu yake nzima kwa ujumla kwa kutusaidia kupambana na jamii ya vyombo vya habari, kupambana na sisi mpaka tumeweza kuipata haki yetu. Tunaishukuru sana serikali, tunaishukuru sana TAKUKURU. Waandishi wa habari kwa ujumla, hatuna mengi ya kusema, bali Mungu aendelee kuwazidishia pale mlipojitoa kwa moyo kupambana na haki zetu mpaka tumefanikiwa leo.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.